Murkomen ameweza kuizungumzia hapo jana kwa ajili ya kurahisisha mchakato mzima huu wa watu wote kuweza kupata vitambulisho. Hapo jana aliweza kuhamasisha jamii ya wa Magharibi kuweza kujitokeza, hata wale ambao hawajachukua waje wajiandikishe kwa ajili waweze kupata haki za kimsingi ambazo wamekuwa wakizikosa kwa muda mrefu sana kwenye taifa hili la Kenya.
Bila shaka kitu ambacho kilinifurahisha ni kuwa aliweza kusisitiza kwamba hii tatizo ya watu kutokuwa na hizi identification card, na akataja ya kuwa ni zaidi ya watu milioni 1 ambao hata washapita umri wa miaka 30.
Sana.
Jambo la kuhuzunisha. Unajua kwa nini, Omar Aboud?
Ndio.
Kwa sababu watu wakati ambapo wanapita miaka 30 ni watu ambao wanafaa kujitegemea wao kibinafsi, ni watu ambao wanafaa kuwa wanaweza kupiga kura na kufanya maamuzi tofauti tofauti.
Sana.
Na kuna huduma ambazo ni za msingi kama vile afya, mikopo, huduma za serikali na haki zao zote za kiraia inategemea na yeye kukuwa na ile identification card. Leo iwapo umeshamaliza chuo kikuu, tuseme kwa mfano, ushamaliza, umefuzu, je, kuna mtu yeyote ambaye anaweza kukuajiri kazi hata kama kija kazi pale ndani ya nyumba?
Sana.
Hakuna mtu ambaye anaweza kukupatia kazi kama huna ile identification card. Hata ukimwambia kuwa una waiting, nani atakusikiza?
Swadakti? Hakuna.
Kwa hivyo hii ni donda sugu tena sana ambayo serikali haifai ku like yani kutembea tu polepole, wanafaa kukimbia na kuharakisha ya kuwa wanafaa kuhakikisha watu wanapata.
Kuharakisha mchakato mzima.
Ukisikia mtu ambaye ana umri wa miaka 30 na hana identification card, bila shaka ni jambo la kusikitisha, wakati ambapo tumeweza kushuhudia wahalifu wengi ambao baada ya kupatikana tunawapata wako na hizi identification cards. Je, ni wapi tumekosea kama Wakenya ama wale ambao wamepatiwa usimamizi wa kuweza kupatiana hizi identification cards? Kwa nini mtu ambaye anafaa kuwa nayo hana, na yule ambaye yule ambaye anafaa kuwa nayo hana, lakini yule ambaye hafai kuwa nayo ako nayo?
Anayo.
Why?
Unajua kuna wakati machekesho sana tulipata kitambulisho, majina yalikuwa yanasema, majina yalikuwa ni Martin Kariuki Wanjiku nadhani yeye. Alafu ajabu sasa picha iliyokuwa pale. Sasa bahati nzuri tulikuwa na mtu mmoja ambaye anafanya kazi katika moja wa these millers hapa Kenya. Akasema no, hii ID pelekeni kwenye hii mila fulani. Nikamwambia kwa nini wasema hivyo? Akaniambia nyinyi pelekeni tu, mwambieni tumeokota na tumeileta hapa. Sasa baadaye ndo anatuambia huko ni nyingi sana hizi IDs. Ni IDs kabisa za, yani majina yako sawa ni ya mtu, lakini sasa sura si ya mwenyewe. Yani kuna watu ambapo hawakustahiki wanazo na wanaostahiki sasa wacha miaka 30. Utashangaa kuna wakati spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula aliposema unaweza kukutana na mzee wa miaka 60 na hana ID. It's very true. Watu walishangaa kwanza sana, wakajiuliza kivipi, lakini I'm telling you kuna watu wanaenda paka umri wa miaka 60 ndani ya Kenya hii, na hususan watu kutoka jamii ya magharibi. Ndio maana Moses Wetangula ndiye aliyetamka ili, kwa sababu anajua anazungumzia masala gani. Kwa hivyo ni mambo ambayo kidogo yaliwavuta nyuma sana jamii hizi zinazoishi mipakani kwa ajili ya ukosefu wa stakabadhi hii muhimu. Hapo jana, msikilizaji, kuliadhimishwa, Kenya iliungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya vitambulisho duniani, na hizi ndio changamoto ambazo wameweza kuzielezea, hasa bado jamii ya Waislamu kidini wanapata shida. Kuna wale ambao wanaishi katika nchi ama kaunti ambazo ni za mipakani. Gavana wa Lamu Issa Timamy hapo juzi aliweza kuzungumza na kusema kwamba anapongeza mpango ule wa Ruto kuondoa kwanza ada ya shilingi 300 na kupunguza pia kuondoa vetting, ile swala la vetting, kwa sababu hii vetting mara nyingi sana, turudi tena magharibi, kwa nini unapata mtu wa miaka 60 hana ID? Alienda kwenye vetting, na sasa kwa mfano kama hivi sasa umekuja vetting na mimi ndio chief, mimi ndio naye vet na wewe Ramla ndo sasa ukija pale na vile tunavyojuana na vile tunavyofanya kazi, alafu nianze kukusaili sasa pale, Abdi yupi? Ni mzee kwanza, yuko vipi? Babako mrefu mfupi? Maswali kama haya sasa. Sasa kidogo ndugu zetu kule hamasa, hasira ziko mbele mbele, mtu anainuka anamtukana chifu, anakorofisha na anaenda zake, na story ndio imeishia hapo. So anasema nitaishi tu hivyo hivyo. So anaishi japo haki za kimsingi anazikosa nyingi sana, lakini kwa sababu ya wakati huo ukorofi wa machifu uliokuwepo Ndio na unawakosesha vitambulisho. Kwa hivyo ni jambo ambalo limekuwepo, lakini kwa sasa mambo yamekuwa ndio hayo, mambo mengi sana yamelegezwa. Na msikilizaji, kufikia hapo hatua gani hizi ambazo zimeweza kupigwa? Na je, msikilizaji, unaona kwamba wapi ambapo tunakosea? Kwa sababu bado serikali ikileta matangazo haya, amri hii, bado huku unasikia tumeenda na tukapata, bado kuna ada ambayo pengine tunaitishwa, ama bado kuna stakabadhi ambazo zinaitishwa, kwa sababu nakumbuka before birth ya mama na baba tulikuwa sisi hasa kwa tunaambiwa lete ya babu na nyanya. Sasa utazitoa wapi wewe?
Mi personally nilihave kutumia ya mama na baba. Alafu kulikuwa na kadi ingine hapo, I think walikuwa naita, nakumbuka kweli. Kulikuwa na kadi fulani pia lazima tui si clinical.
Clinical card.
Ilikuwa inaitwa screen card.
Si ile ya clinic, ile ya kwenda ku
I think it's screen card. Ambapo I think wale watu ambao especially wa Somali back in the day wakati wa Kenyatta ule wa kwanza.
Aha.
Yeye sasa ilikuwa lazima kama wewe ni Msomali unapatiwa kadi tofauti bali na ile na ID ambayo walikuja kupata baadaye.
ID.
Kulikuwa na hii ID inaonyesha ya kuwa sawa, unaweza kuwa ulizaliwa Kenya lakini wewe si Mkenya. Kwa hiyo hata sisi wakati ambapo tulikuwa tunajisajili lazima ungeitumia ile na utumie pia ID card yako.
Ya ID.
Cha ajabu, wakati ambapo unazungumzia mtu wa miaka 60, kumbuka ya kuwa hawa watu ambao wanaishi katika hizi borders, most of them wanaishi huko ndani ndani kabisa.
Aha. Sana sana.
Kwa hiyo pia kule kutokuwa na hizi vituo vya usajili vya ID katika baadhi ya maeneo pia ni changamoto kubwa sana, Omar Aboud, kwa sababu wakati wewe mwenyewe unakumbwa na njaa, unakumbwa na kiu, alafu you have to walk miles and miles kuja kupata kituo cha ya kusajili hizi vituo vya usajili vya ID.
Kubwa kubwa. Ya.
Bila shaka ni kero kubwa sana.
Tena kubwa sana mno, na ukiangalia kwamba kutembea kwenyewe, alafu kuna hatari pengine za wanyama pori.
Hapo. Alafu pia kuna ile kuwa na muda mrefu wa kusubiri kupata hizi ID mara baada ya kuomba. Hii imekuwa pia ni changamoto hata baada ya kuanzishwa kwa huduma za kusafirishwa mashinani. Wana take a very long time ya kabla wao kuweza kupata. Wewe ushaijipata in such a situation, umeenda ID card yako iko kwa ile box, lakini yule mtu ambaye anafaa kukupatia anafanya tu hivi.
Sana.
Anakuambia bado.
Na vile ziko nyingi.
Hata hajaziangalia vizuri, hajaweza kuangalia zote, anafanya tu hivi kwa juu. Bado.
Hizo ndio changamoto ambazo ziko, msikilizaji, kupitia 0727444454.
Au 0738648881. Mpenzi msikilizaji, kumbuka ya kuwa asubuhi ya leo Smarter Bundle si kifurushi tu cha kawaida. Hiki ni kifurushi ambacho kilitengenezwa kwa mahitaji yako ya kila siku. Kwa hiyo hakikisha ya kuwa umeweza kujisajili kupitia ile *544 *55#. Naona Omar Aboud wengi wanatuma ujumbe ya kuwa wanatupatia jibu, lakini kitu ambacho wanasahau ni kuwa lazima utuonyeshe ya kuwa umesubscribe katika ile Smarter Bundle.
Jibu ele. Na kawaida ukisubscribe una ujumbe unatumiwa, na huo pia ututumie.
Basi unatuma hiyo.
Iqra FM, hello.
Alo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam rahmatullahi wa barakatuh.
Fadhil, karibu.
Nimekaribia lakini maneno ya ID hapo
Aha.
naongea pahali moja iko hapa. Ukipita mwaka,
Ndio.
nilikuwa naona ukipita mwaka lazima uende koti. Saizi tena itakuja endelea hivyo.
Ndio.
Ukipita mwaka yako imekuwa 40, lazima uende koti ndio urudi kwa ID. Bado mimi naona hapo tuko na shida hapo.
Vetting ama kotini?
Kuna ile kama mwaka yako umepita, ba uende koti pia, unaenda koti
Ehe. Kufanya ile barua.
barua ile. Sasa kuchukua tena ama tu watapatia hao tu wenye mapita.
Okay.
Asante.
Shukran sana. Na ndio nikasema unaona kuna changamoto bado ambazo huwa watu wanapitia. Na hapa kitu ambacho nimejifunza ni kwamba unaona siku kama za jana zile za kuadhimisha hufanywa matangazo yale ya jumla tu ya kwa juu juu ya kwa sababu ya vyombo vya habari, lakini kuna maelezo muhimu mengine huwa hayatolewi kama haya ambayo Fadhil ameweza kuyalalamikia. Mariam Wapangani, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Salimia dada yangu hapo.
Nimesalimika. Karibu sana Mariam.
Mashallah. Mimi kuna kitu kimoja tu ninachangia, wallahi umeongea. Kuna kitu umeongea asubuhi nikafikiria mambo mingi sana.
Aha.
Kia kwanza Mwenyezi Mungu amfungulie kila rahi na mlipe duniani na kesho mlikiama kulingana na ile kuroka mnaroka asubuhi.
Amina ya Rabbi.
Mlinde na manzia, mlinde na maisha, mlinde na maisha.
Amina ya Rabbi.
Ya kwanza kwa Mwenyezi Mungu abasira kiongoza na chekeni pekapu mwana Mwenyezi Mungu ampatie haki na afueni haraka mrudishie afya yake.
Amin thumma amin.
Na kusia wakati na Mwenyezi Mungu ampe sifa.
Amin thumma amin.
Na wote Mwenyezi Mungu apatie haki na afueni.
Amin amin.
Ndugu zetu kule lakini Mwenyezi Mungu aondolee dhiki, aondolee balaa. Unajua mchukue milele kuna siku moja matapata ushindi kutokana kwa Mwenyezi Mungu na ndugu zetu.
Sadakti.
Waona wale wako safarini, Mwenyezi Mungu alinde na balaa zote safarini.
Amina ya Rabbi.
Wako na nyumba, Mwenyezi Mungu apatie kufikiria na watoto wao na mabibi zao.
Amina, amina ya Rabbi.
Nyumba Mwenyezi Mungu apatie watu wa heri, wenye kutaka kuoa Mwenyezi Mungu apatie wanaume wa heri.
Amina ya Rabbil alamin.
Kila kitu mliongea hapo mtu mzima nikitoka kwa hewa wengine.
Aha.
Mulisema mtu anaamka asubuhi amefura kama mahamri imewekwa mira.
Naam.
Ukikutana naye saa 7 ako vile vile, umekutana naye asubuhi saa 10 ako hivyo hivyo.
Aha.
Hakuna tabasamu. Unajua tabasamu ni suna.
Sana.
Mimi natoka hapa kwa nyumba asubuhi, nitoke hapa kwa mlango ni salimiwa na watu mafikirie funguo. Huyo mwenye kukuwa hana sura kama mahamri imewekwa mira asubuhi, amekabidhishwa kifunguo na sheitani cha moto wa jahannam.
Subhanallah.
Na ila sehemu ya kukua ataongea na mtu yoyote, kwa sababu Ibilisi amemweka kila kitu akitabasamu na tabasamu na mtu yoyote. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ndo tukasema Mariam mtu na mpaka utadhani amekuwa hazinun nar, amepewa yeye, amekabidhiwa funguo zile za motoni. Haya, dakika 47 msikilizaji, tuna dakika 2 na sumni hivi kabla ya kuingia kwenye mchakato mzima ule wa Airtel ili tuweze kuona mshindi wetu ni nani wa leo. IQRAFM, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadhani Mufat, karibu.
Ndio. Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ya napongeza vipindi ambayo unaendelea nayo hapo kwa sasa.
Shukran sana, na sisi tunakupongeza wewe kwa kuichagua IQRAFM.
Ndio, basi yenye mimi naweza kuzungumza kuhusu ID vile anapozungumzia. Unajua ndani ya Kenya watu wengi ambao wana vitambulisho bila kusema hata wamefika miaka 60, wengine wamekufa hapa hawakuwa na vitambulisho kabisa. Baada ya kuwa process ilikuwa kali, wakienda wanaambiwa kesho, wanaenda hivi shughuli nyingi, mpaka mtu anachoka, anasema wacha niishi hivyo, ambaye yeye anafanya barua yake ya siku ile ya mkono, lakini hana kitambulisho. Sana sana kwa ambaye watu wamepata elimu ile kile hii wacha hii elimu ya sasa, kwa sababu wale wako na elimu ya sasa huwa wanang'ang'ana kutafuta hiyo kitambulisho ili ya tafuta ajira.
Ndio.
Kuna vijana wengine pia hawana vitambulisho kabisa, walikuwa wanajiita jinsia, wengi walikuwa hawana vitambulisho. Kwa hata wakati wa kuenda kupiga kura walikuwa wanashindwa hata kupiga kura kwa sababu wanachangia kwa sauti kidogo barabarani, lakini walikuwa hawapigi kura kwa sababu hawana ID.
Aha.
Sasa kwa hivyo mimi nasema kama wamelainisha mambo ya kuwa sasa kitambulisho inakuwa kwa njia rahisi, kwa sababu ilikuwa inasemekana ukipita miaka 18 ukienda pale hakuna kitambulisho utapata. Basi ueleze ulikuwa wapi nyakati hizo zote ambao umepitisha. Sasa mpaka uende kotini upimwe miaka, uende kwa daktari ujulikane uko na miaka mingapi, hivi ndio ukubalike. Lakini sasa nyakati kama hii utakuta mtu ako na miaka 30, 35 na yeye anaenda kutafuta kitambulisho. Sasa kama wanawakubalia sasa wapate kitambulisho kwa njia rahisi, hiyo itakuwa muhimu zaidi, kwa sababu kuna wengi wengi zaidi wako hivyo. Na tena kitu kingine ni kwamba kulingana na Vile kuna sio katika mada ya leo katika hiyo yenye ulikuwa naye, lakini kuna kitu ambaye niliposoma katika media kuhusu huyo waziri wa nini, waziri wa internal security, kwamba kusema kwamba wakati kwamba kumepatikana dharura, kama wewe umepata shida, labda umevamiwa mahali, ukitaka polisi wajibike kwa haraka, lazima unaweza kugharamia upande wa nini, unaweza kugharamia upande wa gari ya polisi au askari ya kuitisha kuma mafuta. Sasa ikawa sio hiyo, sio hongo, hiyo ni haki. Lakini yenye mimi naweza kusema ile inakuwa hongo kwa sababu polisi kwa akulinde wewe, na wakati wa ukivamiwa tena akimbia hapo, hata atakuta hata kama ni gharama yake akimbia hapo pia hata hiyo baadaye.
Naam.
Lakini sasa kama wewe utavamiwa mpaka gari itafutwa mafuta, si wakora atakuwa amekumaliza. Sasa kwa hivyo kitu mimi naweza kusema kwamba kwa sababu kuna polisi matamshi kama yale inaweza kumfanya polisi akawa sasa akafanya ile akijua kwamba advice imetoka katika idara ya juu zaidi, kwa sababu ukiwa mkubwa wako akitoa amri, wewe huna budi la kufanya, lazima utafuata, kwa sababu ya kuwa unakuwa umekuwa uko protected na yeye. Sasa maneno huko naanza kusema ya kwamba sisi tuliambiwa hivi na hivi na hivi, sisi hatukuwa na hata waisiingie. Kwa hivyo mimi kenye nasema kama ingekuwa vizuri Mwenyezi Mungu angeleta kiama leo, sisi sote turudi kwa Mwenyezi Mungu tukae huko, kwa sababu hakuna haja tuishi dunia na ya faraha kama hii.
Naam.
Tunang'ang'ana na njaa na mateso na tena tunang'ang'ana na kuwa sasa hii haki gani iko katika hii nchi. Shukrani sana ndugu yangu Omar Aboud.
Haya, karibu tena Ramadhani Mopa anasema bora kiama kisimame turudi kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu hapa ilipofika. Na ni kweli, lakini kwa sababu hao askari wanapokuwa wanasema hakuna mafuta, kwanza wanakaa vipi katika kituo cha polisi wakijua gari halina mafuta? Wacha kuwa dharura imetupata sisi. Je, wao wakipatikana na dharura wao watafanza nini wao na hakuna mafuta? Hiyo mimi pia sikuiunga mkono. Ramadhani Bobani. Mwingine anasema waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh, Radio Iqra na Waislamu wote walioko hapo. Awali ulikuwa unaitishwa notification card kama hauna birth certificate ili wajue kama umezaliwa kwa nyumba ama ni kwa hospitali, na pia ukipitisha umri na swear affidavit ili upate kitambulisho. Salamu alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Haya ndio matatizo ya problem yaliyoko sasa. Tumeingia katika mchakato mzima ule wa shindano lile la Airtel kwa hisani kuu ya Airtel Smarta, ambapo wale waliotuma ujumbe wa mashindano unatakiwa utume pia.